Hadithi ya kwanza ni katika mlango wa akhlaq, mlango wa tabia na kuamiliana na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Abu Daud katika sunani yake na ikasahihishwa na wanazuoni mpaka wazama tulizo nazo kama Sheikh Al-Albani rahimahullah. Abu Daud amepokea kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha wa man khabbaba 'abdan ala sayyidi, si katika sisi atakayemchochea mwanamke aliyo ndani ya ndoa nikaha, ala zawjiha, mpaka kamchukia mume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laisa minna, kuonyesha ni kabira min alkabair, ni dhambi katika madhambi makubwa. Yani mwanamke ndani ya ndoa, ndani ya nikah, akaja mtu akamuharibu moyo wake, akamtia maneno, akamchochea, akamshawishi mpaka yule mwanamke akasema, mimi afadhali hii ndoa niachane naye, huyu mume afadhali anipe talaka, na ikiwa hanipi talaka basi mimi nachukua hatua ya kutekeleza khulu, kujivua. Maneno haya yametoka wapi? Yametokamana na mmoja katika sisi Waislamu au hata siyekuwa Muislamu, lakini haswa tunaambiwa sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhutubia sisi, ili akisema laisa minna, ujue kuwa ni madhambi makubwa, kwa sababu sisi tuko katika daira ya Uislamu. Mtu ambaye atakwenda chochee mwanamke amwambie, wajua huyu mumeo ni brother yangu, ndio ni ndugu yangu, ndio mume wako huyu, wajua ndugu yako angelikuwa ashaendelea, lakini pesa zake wallahi nakwambia shemeji, azimaliza kwa wanawake, azimaliza katika anasa, azimaliza katika upuzi upuzi na marafiki. Angelikuwa yuko mbali kabisa. Angalia mpaka leo hajajijenga. Nyinyi mwaishi mpaka leo nyumba ya kupangisha, mpaka leo nyinyi mwasaidiwa mahala pa kuishi na yeye yuko kazini. Huyu mume wako huyu atakufa maskini, anaharibu pesa zake. Mzee Rashid, wapo au hakuna watu hao? Wapo. Saa ingine ndugu yako tu wewe wameona haina neno, ambapo dini pia haikubali wakae wao wawili khalwa, lakini saa nyingine kwa vile watu hatufuati hivyo, tunaona ya nini, haina neno inshallah, ambapo ni makosa. Lakini ukimpa nafasi, anampa mkeo maneno mpaka ukirudi, salamu alaikum wa rahmatullah, mkeo hata hatoi salamu. Nilitoka hapa twacheka tumfurahi, mbona ununa sasa? Kunani jamaa? Kuna kitu gani? Kuna mtu kumbe amekwenda amemchochea. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, yule atakayemchochea na amshawishi mwanamke ndani ya ndoa mpaka akamchafua moyo wake, ikawa anaona afadhali atoke katika hiyo ndoa. Kadhalika sisi wazazi leo, wazee wetu ambao leo mabinti wako mahala, ikiwa binti amepata stara yake na mume wake, labda katika mambo ya kidunia hatukupata namna tulivyotarajia, basi ikawa mwambia si afadhali uachane naye, mume gani yule, kazi ziko Arabuni, kazi ziko Ulaya, wewe sasa itakuwa wewe ndio walisha nyumba tu kadha. Ingawa mwanamume ni makosa kumwacha kuwa mke awe ni mwenye kulisha nyumba na kusimamia. Haya ni masuhulia ya mwanamume. Na mwanamume ulikuwa wapi siku hiyo kadhi anapokuozesha? Anakusomea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi Muslim an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, anayeweza kubeba gharama za kumwangalia mke na kumtekelezea yanayohitajika basi aoe. Wewe ulioa ukijua mimi naweza kumsimamia mke, sio? Na mimi naweza, imfikaje sasa yeye awe ndio asimama? Na siku hiyo hadithi hiyo ulisomewa na mambo haya wayajua na uliamua mwenyewe. Lakini kwa mfano ishatokea, linalotakiwa ni kusuluhisha na kuzungumza na kuelewana Na kutengeza. Kwani lipi ambalo haliwezi kusuluhishwa? Watu wakakaa wakazungumza. Badala ya hivyo, hususan mama zetu, Allah tabaraka wa taala awahifadhi. Wana saa ingine, mwanangu toka, mwanangu achana naye. Wanaume tele Mombasa hii, tena wanaume wa kisawasawa. Wewe ukitoka hapo kwanza itakuwa umetoka ndani ya jela kadhaa kadhaa, mpaka yule binti afike mahala aone afadhali mimi nitoke katika hii nikaa. Basi ni hatari kubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakayefanya hivyo laisa minna, si katika sisi. Yani amefanya maasi ya makubwa na ame irtakaba kabira min alkabair, ni jambo ambalo halipendezi kabisa, na kwa ajili hiyo sisi kama wafuasi wa Mtume sallam yatakiwa tujiepushe.